Kikao cha wadau wa sekta ya maziwa kujadili changamoto ambazo zinakikumba kiwanda cha maziwa hapa mkoani Njombe. Changamoto iliyotajwa ni kiwanda kujiendesha chini ya kiwango, ambapo kiwango halisi cha kiwanda kuzalisha ni lita 20,000 za maziwa kwa siku, ambapo kwa sasa inazalisha wastani wa lita 300 mpaka 400, jambo ambalo linakifanya kiwanda kishindwe kuwalipa wafugaji, lakini pia kushindwa kulipa deni kutoka Benki ya Kilimo TADB lenye wastani wa shilingi bilioni 1 na milioni 600, jambo ambalo linafanya benki hiyo kutarajia kufanya mnada mwishoni mwa mwaka huu.
Hiki kiwanda kimefilisika. Benki wanaweza na wamefanya utaratibu wa kujipa muda namna gani kinaweza kikafufuka, na wametoa muda ndio huo mpaka hiyo tarehe inayoongelewa.
Tulikuwa hatulipi toka mwanzoni, lakini sasa tuvumilie jamani, kutakaa vizuri, kutakaa vizuri. Lakini kaona baadaye deni linazidi kuongezeka, tukajinyofoa.
Hatua ya kufilisika kwa kiwanda imemfanya mwenyekiti wa kikao ambaye ni mkuu wa mkoa wa Njombe Antony Mtaka kuwataka wenye hisa ambao ni halmashauri ya mji Njombe, halmashauri ya wilaya ya Njombe pamoja na moja ya taasisi ya kidini kujitoa ili kuwaachia wafugaji watafute mwekezaji wa kuendesha kiwanda hiki.
Halmashauri watoke wakaendeshe vya kwao. Hamwezi kuwa na kiwanda kina wapikaji 20. Mradi ubaki mradi wa watu wanaitwa umoja wa wafugaji peke yao. Atafutwe mwekezaji awekeze kwenye kiwanda. Kiwanda kitangazwe, Watanzania wote mwenye uwezo aje aweke mtaji.
Wenye haki na kiwanda hiki ni wanahisa wale wanne, utupatie nafasi tuweze kujadili na kutoa maamuzi. Vinginevyo hata uwepo na uhalali wa kuwepo hapa mimi naona hautakuwepo, Mheshimiwa Mkuu.
Kwa kauli hii tunaenda kuwashawishi na wenzetu ng'ombe wasiuzwe, badala yake tuendelee kukazana kuwalisha ili tuje tulete maziwa kiwandani.
Hitimisho na maazimio ya kikao ni kwa bodi ya kiwanda kukaa na wanasheria kwa siku 10 na baadaye kutoka na tangazo ambalo litampata mwekezaji ili aweze kukiendesha kiwanda kwa tija. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.